Ujumbe wa Baba Mtakatifu Fransisko, maadhimisho ya 57 ya siku ya upashanaji habari duniani. Kuzungumza kwa moyo, kweli katika upendo. Rejea Waefeso sura ya 4 mstari wa 15. Ndugu wapendwa, baada ya kutafakari katika miaka iliyopita juu ya vitenzi kwenda kuona na kusikiliza kama masharti ya mawasiliano mazuri, kupitia ujumbe huu kwa siku ya mawasiliano ya kijamii duniani ya 57, ningependa kuzingatia kuzungumza kwa moyo. Ni moyo uliotusukuma kwenda kuona na kusikiliza, na ni moyo unaotusukuma kuelekea njia iliyo wazi na ya kukaribisha ya kuwasiliana. Tukishafanya mazoezi ya kusikiliza ambayo yanadai kusubiri na subira, pamoja na kutafakari kwanza kabla ya kutoa maoni yetu kwa njia ya chuki, tunaweza kuingia katika mienendo ya mazungumzo na kushiriki, ambayo hasa ni ile ya kuwasiliana kwa njia ya ukarimu. Baada ya kumsikiliza mwingine kwa moyo safi, tutaweza pia kusema kufuata ukweli wa upendo. Rejea Waefeso sura ya 4 mstari wa 15. Hatupaswi kuogopa kutangaza ukweli, hata ikiwa wakati fulani inatufanya tujisikie vibaya, kwa sababu programu ya Mkristo kama Benedikto wa 16 alivyoandika ni moyo unaoona, moyo unaofichua ukweli wa uwepo wetu kwa kudunda kwake, na kwa sababu hii unapaswa kusikilizwa, ili upelekea wale wanaosikiliza kujiweka sawa kwa urefu wa wimbi hadi kuweka kusikia ndani ya mioyo yao pia mapigo ya moyo ya mwingine. Kisha muujiza wa kukutana unaweza kutokea ambao unatufanya tutazamane kwa huruma, tukikaribisha udhaifu wetu wa pande zote kwa heshima badala ya kuhukumu na kupanda mbegu ya mifarakano na migawanyiko. Yesu anatuonya kwamba kila mti hutambulikana kwa matunda yake. Rejea Injili ya Luka sura ya 6 mstari wa 44. Mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake hutoa mema, na mtu mwovu katika hazina mbovu ya moyo wake hutoa mabaya, kwa maana kinywa chake hunena ya ujazayo moyo wake. Hii ndiyo sababu ili kuwasiliana ukweli kwa hisani ni muhimu kuutakasa moyo wa mtu. Ni kwa kusikiliza tu na kuzungumza kwa moyo safi ndipo tunaweza kuona zaidi ya kuonekana na kushinda kelele isiyoeleweka ambayo pia katika sekta ya habari haitusaidii kupambanua katika ulimwengu mgumu tunamoishi. Wito wa kuzungumza na moyo unazipa changamoto nyakati tunazoishi kwa kiasi kikubwa, ambazo zina mwelekeo wa kutojali na kukasirika, wakati mwingine hata kwa msingi wa habari potofu ambayo inapotosha ukweli. Kuwasiliana kwa ukarimu. Kuwasiliana kwa njia ya upole kunamaanisha kwamba wale wanaotusoma au kutusikiliza wanaongozwa kukaribisha ushiriki wetu katika furaha, hofu, matumaini na mateso ya wanawake na wanaume wa nyakati hii. Wale wanaozungumza kwa njia hii wanampenda mwingine kwa sababu wanajali na kulinda uhuru wao bila kuuvunja. Tunaweza kuona mtindo huu katika msafiri wa ajabu ambaye anazungumza na wanafunzi kuelekea Emau baada ya mkasa uliotokea Golgotha. Yesu mfufuka anazungumza nao kwa moyo, akiandamana na safari ya mateso yao kwa heshima, akijipendekeza mwenyewe na sio kujilazimisha, akifungua akili zao kwa upendo kuelekea maana ya kina ya kile kilichotokea. Kwa kweli, wanaweza kusema kwa furaha kwamba mioyo yao iliwaka ndani yao alipokuwa akizungumza nao njiani na kuwafafanulia maandiko. Rejea Injili ya Luka sura 24 mstari wa 32. Katika kipindi cha kihistoria kilicho na migawanyiko na tofauti ambayo kwa bahati mbaya hata jumuiya ya kikanisa haiwezi kinga, kujitolea kwa kuwasiliana kwa moyo wazi haihusu tu wale walio katika sekta ya mawasiliano. Ni jukumu la kila mtu. Sisi sote tumeitwa kutafuta na kusema ukweli na kufanya hivyo kwa hisani. Sisi Wakristo tunahimizwa kila mara kuzuia ulimi wetu na uovu. Tazama Zaburi ya 34 mstari wa 13. Kwa sababu kama maandiko yanavyotufundisha, kwa ulimi huo huo tunaweza kumbariki Bwana na kuwalaani wanaume na wanawake walioumbwa kwa mfano wa Mungu. Tazama Yakobo sura ya 3 mstari wa 9. Neno lolote ovu lisitoke kinywani mwetu, bali lililo jema la kuwajenga kama lipasavyo, ili liwape neema wale wanaosikia. Rejea Waefeso Sura ya 4 mstari wa 29. Wakati mwingine mazungumzo ya kirafiki yanaweza kufungua mioyo migumu zaidi. Pia tunao ushahidi wa jambo hili katika fasihi. Ninaofikiria ukurasa mmoja katika sura ya 21 ya Betrothed, ambamo Lucia anazungumza kwa moyo na Innominato asiyetajwa hadi akaweka chini silaha kutokana na nguvu ya upendo. Tunapata uzoefu huu katika jamii ambapo wema sio tu swala la kistaarabu pekee, bali pia ni dawa ya kweli ya ukatili, ukatili ambao kwa bahati mbaya unaweza kuharibu mioyo na kufanya mahusiano kuwa sumu. Tunauhitaji upendo katika sekta ya vyombo vya habari ili mawasiliano yasichochee uhasama unaotia hasira, kuzua ghadhabu na kusababisha migongano, bali usaidie watu kutafakari kwa amani na kutafsiri kwa moyo wa kukosoa na wenye heshima siku zote. Kuwasiliana moyo kwa moyo ili kuzungumza vizuri inatosha kupenda vizuri. Moja ya mifano angavu na bado ya kuvutia ya kuzungumza kwa moyo inatolewa na Mtakatifu Fransisko wa Sales, daktari wa kanisa, ambaye niliandika juu yake katika waraka wa kitume Totum Amoris Est, miaka 400 baada ya kifo chake. Mbali na maadhimisho haya muhimu, ningependa kutaja kumbukumbu nyingine inayofanyika mwaka 2023, miaka 100 ya kutangazwa kwake kama mlinzi wa waandishi wa habari wa Kikatoliki na Pius wa 11 pamoja na encyclica Rerum Omnium Perturbationum. Fransisko wa Sales alikuwa ni askofu mahiri, mwenye akili timamu, mwenye kuzaa matunda na mwanateolojia wa kina. Alikuwa askofu wa Geneva mwanzoni mwa karne ya 17, wakati wa miaka migumu iliyoambatana na mabishano makali na wafuasi wa Calvin. Mtazamo wake wa upole, ubinadamu na utayari wa kuzungumza kwa subira na kila mtu, hasa na wale wasiokubaliana naye, vilimfanya kuwa shahidi wa ajabu wa upendo wa huruma wa Mungu. Mtu anaweza kusema juu yake, sauti ya kupendeza huongeza marafiki na ulimi wa neema huongeza adabu. Rejea kitabu kile cha Yoshua bin Sira sura ya 6 mstari wa 5. Baada ya yote, moja ya kauli zake maarufu zaidi, moyo huzungumza na moyo, iliongoza vizazi vya waamini, kati yao Mtakatifu John Henry Newman, ambaye aliichagua kama kauli mbiu yake, Cor ad cor loquitur. Aliamini kwamba ili kuzungumza vizuri inatosha kupenda vizuri. Inaonyesha kwamba kwake mawasiliano hayapaswi kamwe kufanywa kuwa kitu bandia, kuwa mbinu ya kimasoko kama inavyosemwa siku hizi, lakini badala yake ni onyesho la roho, uso unaoonekana wa kiini cha upendo kisichoonekana kwa macho. Kwa mtazamo wa Mtakatifu Fransisko wa Sales, moyoni na kupitia moyo kunatokea mchakato mdogo ila mkali wenye kutuunganisha unaotufanya tupate kumjua Mungu. Kwa kupenda vyema, Mtakatifu Fransisko alifaulu kuwasiliana na Martin Bubu Kiziwi na kuwa rafiki yake. Hii ndio sababu anajulikana pia kama mlinzi wa watu wenye matatizo katika kuwasiliana. Ni kutokana na kigezo hiki cha upendo kwamba kwa njia ya maandishi na ushuhuda wake wa maisha, Askofu Mtakatifu wa Geneva anatukumbusha kwamba sisi ni kile tunachowasiliana. Hii ni kinyume na tunachoona leo, wakati ambapo kama tunavyopitia hasa kwenye mitandao ya kijamii, mara nyingi mawasiliano yanatumiwa ili ulimwengu utuone jinsi tungependa kuwa na si kama tulivyo. Mtakatifu Fransisko wa Sales alisambaza nakala nyingi za maandishi yake kati ya jumuiya ya Geneva. Akili hii ya kiuandishi ilimletea sifa ambayo ilikwenda mbali zaidi ya mipaka ya jimbo lake na bado inadumu hadi leo. Maandishi yake Mtakatifu Paulo wa Sita aliona yanatoa usomaji wa kufurahisha sana, wenye kufundisha na wenye kusisimua. Tukiangalia leo katika nyanja ya mawasiliano, je, hizi ni sifa haswa ambazo makala, ripoti, kipindi cha televisheni au redio au chapisho la mitandao ya kijamii linapaswa kujumuisha? Watu wanaofanya kazi katika sekta ya mawasiliano Na wahisi kuhamasishwa na mtakatifu huyu wa huruma, kutafuta na kusema ukweli kwa ujasiri na uhuru na kukataa jaribu la kutumia maneno ya kusisimua na ya kupinga. Kuzungumza kwa moyo katika mchakato wa sinodi. Kama nilivyosisitiza, katika kanisa pia kuna haja kubwa ya kusikiliza na kusikilizana. Ni zawadi ya thamani zaidi na ya uzima tunayoweza kupeana sisi kwa sisi. Kusikiliza bila ubaguzi, kwa uangalifu na kwa uwazi, huzaa kuzungumza kulingana na mtindo wa Mungu unaokuzwa na ukaribu, huruma na upole. Tuna hitaji kubwa katika kanisa la mawasiliano ambayo huwasha mioyo, ambayo ni mafuta kwenye majeraha na ambayo yanaangazia safari ya kaka na dada zetu. Nina ndoto ya kuona mawasiliano ya kikanisa ambayo yanajua jinsi ya kujiruhusu kuongozwa na Roho Mtakatifu, ya upole na wakati huo huo ya kinabii, ambayo yanajua jinsi ya kutafuta njia mpya na njia bora za kutangaza kama yanavyotakiwa kufanya katika milenia ya tatu. Mawasiliano ambayo huweka katikati uhusiano wa Mungu na jirani, hasa muhitaji zaidi, na ambayo yanajua jinsi ya kuwasha moto wa imani badala ya kuhifadhi majivu ya ubinafsi. Njia ya mawasiliano iliyosimikwa kwenye unyenyekevu katika kusikiliza na ambayo kamwe haitenganishi ukweli na upendo. Kuondoa silaha rohoni kwa kusambaza lugha ya amani. Ulimi laini huvunja mfupa, kinasema kitabu cha Mithali sura 25 mstari wa 15. Leo kuliko wakati mwingine wowote, kuzungumza kwa moyo ni muhimu ili kukuza utamaduni wa amani mahali ambapo kuna vita, kufungua njia zinazoruhusu mazungumzo na upatanisho mahali ambapo kuna chuki na uadui. Katika muktadha wa kushangaza wa mzozo wa kimataifa tunaopitia, ni muhimu kudumisha aina ya mawasiliano ambayo siyo ya chuki. Ni muhimu kuondokana na tabia ya kuwadharau na kuwatukana wapinzani badala ya kufungua mazungumzo ya heshima. Tunahitaji wawasilianaji ambao wako tayari kwa mazungumzo, wanaohusika katika kukuza upokonyaji silaha na waliojitolea kuondoa saikolojia ya kivita ambayo imejikita mioyoni mwetu, kama Mtakatifu Yohane wa 23 alivyohimiza kinabii katika encyclica Pacem in Terris. Amani ya kweli inaweza tu kujengwa kwa kuaminiana. Namba 113. Imani ambayo haihitaji mawasiliano yaliyofungwa na masharti, bali yaliyonyooka kutoka kwa wabunifu ambao wako tayari kujitoa kutafuta misingi ya makubaliano. Kama ilivyokuwa miaka 60 iliyopita, sasa tunaishi pia katika saa ya giza ambayo wanadamu wanaogopa kuongezeka kwa vita ambavyo lazima vikomeshwe haraka iwezekanavyo, pia katika sekta ya mawasiliano. Inatisha kusikia jinsi maneno ya kuangamiza watu na maeneo yanavyosemwa kwa urahisi. Maneno, kwa bahati mbaya, ambayo mara nyingi hugeuka kuwa vitendo vya kivita vya vurugu mbaya. Hii ndiyo sababu maneno yote ya kivita lazima yakataliwe, pamoja na kila aina ya propaganda inayopotosha ukweli na kuuharibu kwa malengo ya kiitikadi. Badala yake, kinachopaswa kukuzwa ni aina ya mawasiliano ambayo husaidia kuunda mazingira ya kutatua mizozo kati ya watu. Kama Wakristo, tunajua kwamba hatima ya amani huamuliwa kwa uongofu wa mioyo, kwa kuwa virusi vya vita hutoka ndani ya moyo wa mwanadamu. Kutoka moyoni hutoka maneno sahihi ili kuondoa vivuli vya ulimwengu uliofungwa na uliogawanyika na kujenga ustaharabu ambao ni bora zaidi kuliko ule tulioupokea. Kila mmoja wetu anaombwa kushiriki katika juhudi hii, lakini ni ile inayovutia hasa hisia ya uwajibikaji wa wale wanaofanya kazi katika nyanja ya mawasiliano ili waweze kutekeleza taaluma yao ya utume. Bwana Yesu, neno safi lililomiminwa kutoka moyoni mwa Baba, atusaidie kufanya mawasiliano yetu kuwa yanayoeleweka, wazi na ya kutoka moyoni. Bwana Yesu, neno aliyefanyika mwili, atusaidie kusikiliza mapigo ya mioyo, tujitambue tena kama kaka na dada na kuondoa uhasama unaogawanya.
Bwana Yesu, neno la kweli na upendo, atusaidie kusema ukweli katika upendo ili tujisikie kama walinzi wa kila mmoja wetu. Roma, Mtakatifu John Laterani, Januari 24, 2023. Kumbukizi ya Mtakatifu Francisco wa Sales, Franciscus, Papa.